Waebrania 12:15 anasema hivi: mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Anasema shina la uchungu lisije likachipua na kuleta mambo ambayo hayafai kwenye maisha. Aha, kumbe uchungu sio shina, uchungu ni mzizi. Sasa mzizi ukileta shina unaleta majanga na matatizo ya kila aina. Kwa badala ya kudili na majanga na matatizo unayopitia, Mungu leo anataka udili na chungu, uchungu, uchungu mkubwa. Uchungu usipoushughulikia utakuletea majanga makubwa. Unahangaika na wivu, unahangaika na mavita, unahangaika na kushindana, unahangaika na kujionyesha ili kukava mzizi ambao ni uchungu. Labda nikupe mfano wa mtu aliyewahi kuwa na uchungu kabla tujaenda kwenye kile ambacho nataka tujifunze zaidi. Ni kitabu cha Mwanzo 4 mstari wa 6 na wa 7. Mwanzo 4 mstari wa 6 na wa 7. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ungetenda vyema hutapata kibali. Kaini alikuwa amejaa uchungu, ghadhabu. Matokeo alimuua ndugu yake. Mungu akamwambia, hakumwambia kwa nini wewe Kaini unataka kuua ndugu yako. Alimwambia kuongea in terms of mzizi. Kwa nini una ghadhabu, una hasira? Maana itapelekea uwe watu. Hasira yako chanzo chake ni wivu. Chanzo chake yawezekana wewe ukufanya ambavyo uliambiwa kufanya. Mwenzako amefanya, amepata matokeo, wewe hujapata matokeo. Uchungu, ghadhabu imekujaa. Kwa nini una ghadhabu? Kama ukifanya vyema utapata kibali. Kama ukifanya vyema utapata kibali. Sasa unafanyaje vyema? Tunao watu ambao walifanya vyema. Na ngoja nikwambie, hata wewe ukifanya vyema, jinsi ya kuchimbua mzizi wa tatizo lako, utapata kibali, litaondoka kabisa. Na matoleo na matokeo na matawi ambayo ni matokeo ya mzizi wa hicho kinachokusumbua yatakatika na kuangukia mbali, na maisha yako yatakuwa bora sana.